Testing. Mic testing. 1919 mic testing. Alright. Na hapa basi kwani bila kupoteza wakati tunakuingilia hapa basi bila shaka pale kwa picha refu shusha. Na iko hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, tunakuingilia sehemu moja ambapo hapa basi bila shaka pale kuna watu fulani ambao hapa basi bila shaka pale ni kapo, yani hapa basi ni wawili wapendanao waliamua kuja basi kutembea. Bado ni kwenye ruti za Man Production, bado ni kwenye ruti hapa basi za mwanzo mwanzo wa sinema. Kuna jamaa fulani hapa basi tukiandamana na Man Production, jamaa kwa jina na Chari ama ukipenda hapa basi Richie. Richie mwenyewe ndio huyo Richie, wakiwa manzi wake kwa jina la Smith waliamua kuja hapa basi bila shaka pale picnic, waliamua kuja kujienjoy. Cheki maneno. Kwa hivyo ikawa hapa basi ile hali yao hapa basi ya kujienjoy ni katika harakati hapa basi ya kupanda milima stara kama hiyo. Hii ndio hapa basi waliita a picnic. Picnic yani kwenda kutembea. Wow.
Hey, you're great. Bye.
Ya, hapa basi umetangulia. Akamwambia ndio sababu tunaitawa wanaume. Sisi hapa basi habana machezo. Kwanza unaona kweli basi walianza pamoja lakini Smith amebakia kidogo. Tereza. We, lakini zile kamba amejifunga basi ni kamba zingine kuteremka ni noma. We. Kemi ya Joker. Akaamua kwanza kukata weight, na maana basi aliamua kwanza kukunia. Yenyewe kupanda mlima kama huu basi utachoka kabisa kabisa. Kwa hivyo ilibidi basi kwanza akunie. Kukunia ni ile hali basi ya kukata weight. Kukata weight ni ile hali basi bila shaka pale ya kupunguza nini? Unyevu. Sasa wakati jamaa anaenda basi kukunia, manzi wake alibakia. Lakini kidogo ni kumuita Richie, akaona damu. Korami kame, kwani unakunia damu? Kumbe ameshauawa na mwenye alimuua akamteremsha. Kisha akaanza kuvuruta hapo basi Smith. Kwanza jina lake ni Smith. Smith akaanza kuvurutwa. Maskini wa Mungu. Akaanza kuvurutwa na vurutwa upande wa juu. Lakini fasta alichora plan mwanzo, alijua sasa kuna hali hatari. Kwa hivyo Smith alichomoa hapo basi bila shaka pale daga, akakata kamba ili aache kuvurutwa upande wa juu. Mwanzo ameona basi boyfriend yake ameshauawa. Kisha akaamua sasa bila shaka pale kutetea maisha yake. Mwanzo ameona hapa it's a matter between life and death. Ameona hapa basi mtu anaweza uawa wakati wowote. Lakini kidogo hivi basi kwenda kufikia lile kamba aliteleza, kuteleza chini, kufika chini boyfriend yake mara hiyo hiyo alifanyiwa staili. Maskini maskini manzi, oye yai ololo yai, tegwa, akategwa na alikuwa anaenda kwa gari lao basi na akabebwa. Bado ni kwenye ruti za ma-introduction basi ya sinema. Nani walifanya kitendo kama hicho tutakuja kuona. Lakini kumbe, ndugu brother mpenzi mtazamaji, inasemekana kwamba na kuwa eti kwa miaka kadha wa kadha hapo basi kuanzia miaka ya 1950 binadamu walianza kufanya mapenzi na wanyama. Unaona, wakati binadamu walianza kufanya basi mapenzi na wanyama, ikawa hapa basi bila shaka pale watu sometimes unachukua dogi unaenda ukuwa mwanamke unaipea kazi ya ukuguva ororo. Sasa hapa kibiolojikia wakaanza kuwa basi na mchanganyiko wa unyama na ubinadamu. Title la sinema hapa basi ni Wrong Turn. Unaona, na kwa hivyo ikawa kuna watoto waliweza kuzaliwa ikiwa basi ni crossbreed ya wanyama na binadamu. Unaona, wanyama na binadamu wakafanya mapenzi na kisha hatimaye kukaweza kuzaliwa hapa basi watu ambao hapa basi bila shaka pale hawawezi kuwa wanyama na hawawezi kuwa binadamu. Unaona? Kwa hivyo wale watu walitokea basi kwa msitu na hapo basi serikali ikakuja kudai ati huenda wale watu walikufa, lakini kumbe wanakaa kwa msitu. Sasa baada ya miaka kadha wa kadha kumekuwa kukosekana watu, ikiwemo hapo basi mtu kama vile Richard na manzi kwa jina la Smith na wengineo wamepotea.
Unaona, watu wengi zaidi wamepotea bila kujulikana pahali walipo, lakini ukweli uliopo ni kuwa binadamu walifanya mapenzi na wanyama, na kwa hivyo kukawa na crossbreed ya binadamu na wanyama. Unapata mtu amepandilia mbuzi, kuna siaro modobol. Modobol ni sambuli hapa basi ya mtu na mbuzi. Modobol. Mtu anakimbiza punda, anaigudhororo. Sasa ukizaliwa mtoto atakuwa modofood. Unaona, anakuwa ni modofood, crossbreed ya punda na binadamu. Lakini sasa utastukia basi kuna watu crossbreed ya binadamu, na tunaingia basi upande wa West Virginia. Upande wa West Virginia sasa. Upande wa West Virginia ni sehemu na ambao hapa basi watu kadha wa kadha wameweza kupotelea. Hapa basi wakikuja picnic kama wale hapa basi tuliona wamekuja picnic wakakufa design ambapo hapa basi hakuna mtu aliweza kujua who killed them, how they died or whatever happened. Ala, hebu tuchomoke rais sasa bado tukiwa na mwana introduction, tukuja kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa kwa jina la Dr. Chris. Dr. Chris ndio huyu. Alikuwa anaenda kuona mgonjwa wake. Dr. Chris mwenyewe ndio huyo. Kwa hivyo anatambaa hapa basi kwa mwendo wa kasi zaidi. Mwanzo anasikia kuna mgonjwa fulani anafaa kumuona ifikapo hapa basi saa 1. Kwa hivyo ni mbio mbio Dr. Chris. Lakini kufika hapa alipata kuna jam. Kuna jam hapa basi ambayo imesababishwa na sababu ambazo haziwezi kueleweka. Ala, jam. Unaona yeye ako na haraka mbele, anaenda kuona mgonjwa Dr. Chris. Kuna mgonjwa fulani anafaa basi kwenda kumuona. Sasa nishindo utafanya namna gani? Na anahitaji kuona mgonjwa. Na muda ndio huo basi unayoyoma. Oye, atafanya namna gani? Na kitu kama appointment ya kuona mgonjwa hapo basi ni kitu nafaa basi kuhakikisha umefika right on time. Kwa hivyo aliamua kuuliza hapo basi ambao wako hapa mbele kama wanajua sababu ya hii jam na kama ile jam itachukua basi muda mrefu. Kwa hivyo akaendelea, akaamua kuuliza moja kati ya basi ya wale ma truck driver. Cheki maneno, anakuangalia. Hello? Unaweza jua nini kinasababisha hii jam tafadhali?
Jack mouth about 5 mile off. Spilled chemicals and shit all over the road.
Any idea how long it'll take to clean up?
Couple hours?
Unajua basi watakaa dakika ngapi kumaliza hii jam? Kama pengine masaa kadha wa kadha. Akamuuliza, na je, unajua njia nyingine ambayo mtu anaweza pitia? Akaambiwa fanya hivi, kama uko na haraka, rudi kwa gari. Okay, sawa. Sitaki story mingi. Sasa ilibidi arudi kwa gari mwanzo. Anauliza kama kuna njia nyingine, anaambiwa arudi kwa gari. Na ako na haraka, anataka kwenda kuona mgonjwa. Ai shit. Aliwaza na kuwazua. Cheki upande wa nyuma, akaona hapa basi kuna njia. Akaamua kurudi. Cheki. Ili angalau tafute kama kuna njia nyingine ambayo anaweza pitia. Mbele ako na mgonjwa. Unaona kuna mgonjwa anafaa kwenda kuangalia. Na hali kadhalika basi akapiga simu. Yeah, I'll be 30 minutes late. Nitachelewa kwa kitu hapo basi. Wakati nabonga, network ikapotea. Nenogo. Network imepotea. Network imepotea. Salala, hata hakuweza kuongea na yule mgonjwa. Kwa hivyo sasa inabidi akimbie sana akamuona yule mgonjwa. Inabidi harakishe sana basi akamuona yule mgonjwa. Kwa hivyo arudi upande wa nyuma kutafuta basi kama kuna njia nyingine yoyote ile ambayo inaweza kumuelekeza pale ambapo anaenda. Mbele hataki kuchelewa hapa basi kumhudumia yule mgonjwa wake. Ala, alright. Na kwa hivyo hapa basi jamaa wetu aliweza kuingia basi stara kama hiyo, kapata hapa kuna petrol station. Kwa hivyo kitu cha kwanza basi anahitaji payphone, kwa maana anahitaji simu. Anahitaji simu. Anahitaji simu apige mawasiliano, adai hapa basi atachelewa kufika kumwona yule mgonjwa wake. Hapa kwa petrol station naye kuna mzee fulani kutoka kwa ukoo wa Kuboeka Brothers, ndiye huyo. Angalia simu hapo. Anaumawa na tumbo juu ya kukula sana. Kujaribu simu haifanyi kazi. Kuboeka Brothers ndiye huyo. Shit. Kuja kumuuliza, do you have any payphone? Simu ambayo naweza tumia? Sina simu.
Distance from here, right?
You cut lies with me, son?
Nataka simu. Ni Kuboeka Brothers, huyu ni Kuboeka Brothers.
Right there, on the phone.
Ya, sina simu hata sina mobile. Basi ni njia gani ambayo inaweza nisaidia nika connect na hii highway?
Well,
Juu niko na haraka. Mimi sijui.
Chomoka aliona map. Na mzee anamwambia yeye ajui, sawa, akaona map na akaona hii njia.
Alisema nini?
Hii njia nikikuja nayo hivi sintarudi kwa highway.
Mimi sijui.
Oh, hii map inanionyesha kuna njia nyingine hapa.
Mimi sijui, wewe jaribu tu, mimi sijui.
Hii njia inanionyesha nikikuja hivi nitakuja nifike kwa highway. Asante kwa kuweka map hapo.
Okay, angalia mimi sina maneno.
Oi, Kuboeka Brothers ni kati ya wale watu basi wako na taabu. Oh, yako na jino moja tu, chini nayo ako na home. Yaani mdomo yake inakaa ni kama hapa basi ya kukopa. Aisru. Jamaa wetu alisoma kwa lile hapa basi map, akaona ile map inamuonyesha kuna kanjia kako hapa ambako kanaweza muelekeza basi ashikana na ile main road, ile highway sasa yenye amepata kuna jam. Kwa hivyo akaamua kupita shortcut. Lakini kufika hapa kuna kitu hakuona kwa ile map, ati njia ikifika hapa ina njia mbili. Moja imeandikwa atutapatana na Bear Mountain Road. Kwa hivyo akaona hata pita hii ya Bear Mountain Road juu anaogopa Bear. Akachukua hiyo kona, lakini hiyo alifanyaga one very big mistake. Mwanzo alifanya kitu inaitwa wrong turn. Alipita njia isiyo. It's a wrong turn. Wrong turn. Alipita njia isiyo, manake ati aliogopa bear. Sio bear panya. Kuna wanyama wanaitwa bear nani? Alright. Aliendelea sasa kutamburuka na unasikia sasa angepita ile ya bear angetokea kwa highway. Haya, akapata hapa kuna fuda imekunurwa mabuti. Kidogo mbele yake akagonga tinga moja kwa barabara. Aligonga tinga lilikuwa hapa kwa barabara vibaya zaidi. Wa, tena lile gari lilikuwa katikati ya barabara. Sasa jamaa wetu Dr. Chris alitoka akiwa ameshtuka. Hakujua kama lile hapo basi gari lilikuwa limesimama kwa barabara, alidhani wamegongana na lile gari. Are you alright? Kaingia kwa jamaa kwa jina la Scott, manzi kwa jina la Caroline na manzi mwingine basi kwa jina la Jessica.
I got distracted.
Yeah, you could have died.
Ungekufa.
You want to sit down? You want to stand a shot?
Are you alright?
What the hell are you doing driving so goddamn fast?
Unawezaje endesha gari mbio namna hiyo? Manzi mwingine naye anamwambia this is my mother's car.
I'll pay for whatever damage was done.
But you're damn right you're gonna pay. That's my mom's car.
Hii ni gari ya mama yangu. Furahia na mimi baiskeli yangu Scott, baiskeli ni yangu hii mamba, hii baiskeli aina ya mamba. Hii ni gari ya mama yangu. Sasa hii kuna shida, kuna taabu. Na nyinyi mnafanya nini? Hapo basi ni ule Jessica alimwambia sikiza, kuna mtu aliweka hii segenge kwa barabara. Gari yetu ikapasuka mguu. Na ndio sababu tuko hapa. Sasa wewe na badala na wewe ukuje utusaidie sana, wewe gari yako imekuja kuharibikia hapa. Tufanye nini? Tena kwa hii petrol station tukaombe simu. Akamwambia kwa hiyo petrol station hakuna simu.
Look, I'm not going anywhere.
Okay. Sasa basi wakadai watafute usaidizi. Mwanzo gari lake hapo basi jamaa wetu limeharibika. Gari la hawa watu pia limeharibika. Na jamaa wetu ako na haraka. Dr. Chris ako na haraka. Mwanzo anataka kwenda basi kutibu mgonjwa wake. Ulolo yaye. Ili gari lingine nalo liko hapa linahitaji usaidizi. Lake nalo hapa basi limeharibika. Alright. Kama basi kula hiyo msosi inaonekana huko hatutakula. Basi wakaamua kuchomoka wakuwa wanne. Wakawacha hapo basi bila shaka pale watu wawili wachunge hapo basi mali, lakini wakachomoka wakuwa wanne. Hawa nao kuachwa wakaamua kuvuta bangi. Sasa jamaa kwa jina la Scott, manze kwa jina hapo basi la Caroline, manze mwingine kwa jina la Jessica na jamaa wetu Dr. Chris waliamua kutamboroka wakatafute usaidizi. Hao wakaamua kuji hapa basi kujichoma, yani hapa basi kuvuta bangi. Mamanzi watu wawili ndio hapa basi bila shaka pale ndio huyo Caroline wakuwa na Jessica. Sasa huyu naye hapa basi bila shaka pale Scott ni fara wajua. Kama unasikia fara jua, yani wale watu wanajifanyaga wanajua kabisa na ni fara, yani hakuna kitu anajua, lakini kila kitu kimuuliza anajifanya anajua. But initially, yani ukweli uliopo, yeye hakuna kitu ambacho anajua, ni fara fulani. Jamaa wetu Chris bado anacheki gari. Mwanzo wasikia basi ana mgonjwa ambaye anafaa kwenda kumtibu. Ana walikula bangi, walivuta bangi. Mimi naona dunia ikienda laudi laudi. Mwanzo naye akamwambia mimi nasikia tu kugudhururu. Nasikia kukula kitu.
Kia tu kukula kitu. Sasa unaweza kula kitu kaa nini? Haya, wakati wanajadiliana, upande mwingine basi hawa bado wanachapa maraundi. Wanachapa maraundi wakitafuta usaidizi. Mwanzo gari zao zimeharibika. Kufika hapa, ai, walikuja wakapata hapa basi kuna mnyama amekufa. Ah, hilo ni joini dui. Una warogiti. Jamaa anajifanyaga mjuaji. Hii ni fisi, hii ni fisi. Na hii inaonekana imekufa kwa kuliwa na mchwa. Ati kuliwa na mchwa. Imekufa kwa kuliwa na mchwa. Lakini akaambiwa hapana, imekula majani ambayo iko na poison. Wow, kimenywa rote. Sasa leo jamaa ni daktari anajua mambo yote. Na mara unacheki hapa basi saa muda umeyoyoma. Sasa Karen wako upande wa nyuma hapa basi bila shaka pale wako na nani? Wako na boyfriend yake. Haya. Mwanzo na akasikia nasikia kukula kitu. Uguli yake. Nasikia kukula kitu. Ai, mimi naona dunia ikienda raudi raudi. Naona kama Mungu anaweza teremka saa hii. Ah, nitolee kitu naweza kula. Sasa ndirakurutira ki?
Drop your pants.
Drop your penis. What? Nataka kukula makagari yako. Kilete. Ewe ni venye amekula bangi. Mimi nataka kukula makagari yako nione kama ni sausage ninakula. Ai. Are you serious? Sasa bangi nawaonyesha sasa wao ni wadedri kabisa. Gutire. Akitoa. Winama. Kwani ni kesho? Sasa cheki tabia ya bangi. Ai ai, kataramusha waruwaru. Haya, leta ni sosi. Inda akaanza kuisosi. Maajabu inaonekana hapa duniani. Maajabu inaonekana hapa duniani. Haya, sasa wewe naye kujifanya mjuaji. Huyu mtu ni mjuaji sana. Sasa unasikia? In fact hata nashindwa sana watu ni kwa nini wanashinda wakibishana ati oo. Mtu kama mimi nafaa naitwa. Mwanza kamwambia namna gani? Sikiza.
I think if you ever want to get in my pants again,
No problem.
it's the last time you use the E word.
If you ever want to get into my pants again, kama unataka niwahi kuja kukupa tena, tafadhali mambo ya uongo uache. Ni girlfriend wake Karen anamwambia vizuri, kama unataka niwahi kuteremshia panti yangu, manzi wacha uongo. Kidogo moto. Halo? Nani anaweza kuwa ameakisha moto hapa? Ah, pengine ni hawa watu wa kuchoma makaa. Ati watu wa kuchoma makaa na wanachoma matairi. Ah, hii ni watu wa kuchoma makaa. My dear, ni watu wa makaa, tukaigwa na kia. Hapana kuwa na wasiwasi. Hii ni hawa ni watu wa kuchoma makaa ndio wamefanya hii mambo. Usiwe na wasiwasi. Halo, baada ya huyu kupatiana makaa na ikakuliwa, maji arudi basi akaanza kutafuta msosi. Kwa gari lake Dr. Chris akapata nini? Sausage. Huko anaulizwa na boyfriend yake, anything to eat?
They took all my power bars.
Anything to eat? Akadanganyana.
No!
No, hakuna. No, sorry. No, sorry, hakuna kitu ya kukula. Akaulizwa, je, na unaona kitu kama ma CD hivi tunaweza sikiza ngoma kiasi?
My friggin' sunscreen.
Kitu kama CD?
Do you have any good CDs?
No, na ndizo hizi.
Definitely not.
Definitely not. Ati hakuna CD. Unaona kuna CD. Dogo akasikia koto koto koto. Ndipo hapo basi Manzi alimwambia, this guy is kind of a doctor.
Maybe we can get him to write us some prescriptions when he gets back.
Oh shit.
Smokes either.
Hata sigara hakuna. Zimeisha. Akachukua fegi. Lakini kidogo akashindwa boyfriend yake ameenda wapi? Raven?
Evan?
Raven? Huh? Akashindwa Raven ameenda wapi? Mwanzo amewachwa kibonga na Raven kwenda kutazama saa tena amuoni. Huh? Haya, upande mwingine basi naye Karen alikuja kumtolea hapo basi bila shaka pale boyfriend yake yule Scott maua kumuonesha basi anampenda. Huku naye hapa basi bila shaka pale jamaa yetu Dr. Chris, ye Dr. Chris anatafuta, anajua taka tu atafute namna waweze kuelekea hapa basi warudi. Watafute mbinu na kitu cha kuchomoa raizi mbele ana mgonjwa anafaa kwenda kutibu.
It's not tight.
Sasa unasikia my dear, serikali yenyewe inafaa initafute. Juu mimi ni mtu ambaye anaweza saidia serikali. In fact, na kitu kama materrorist hivi nikiitwa nawapatia mawaidha. Mimi ni think tank. Sasa huyo naye kutafuta hapo basi Raven alimkosa. Manzi wake Raven.
Tafuta Raven hamuoni. Raven akaona kiatu chake. Raven, wacha mchezo. Kiatu. Hehe. Hamaya doi. Raven aliweka kiatu hapa akaenda wapi? Raven njumu. Kwanza ni ya kushoto. Sasa unasikia my dear, serikali yenyewe inaweza kunibembeleza ili nifanye nini? Nifanyie kazi. Serikali inaweza niita mimi nisaidie kazi. Sasa we Karen na yeye haonekani. Karen tafadhali. Karen Manzi na yeye hamuone Raven. Kwenda one step mbele aliona nini? Sikio. The ghost. Sikio ikuwa fresh. Mwisho jamaa amekatwa sikio. Maskini. Maskini manze. Right on time. Ile akanyongwa na segenge. Pasuriwa mdomo. Wakadedishwa.
Guys, hold up.
Wewe ngojeni sioni Caroline. Sasa ni kumngojea Caroline. Hajui Caroline ameenda wapi na yeye. Na mnaona hapa akina Raven tayari wameshauawa. No. Uswahili sio namna kama hiyo tena. Kwa nini unanistua? I can kill you, I'm very dangerous.
I could have killed you, woman. I'm extremely dangerous.
Wasikia masifa. Scott anakuwa na masifa. Alimwambia I could have killed you. I'm extremely dangerous. Mimi ni hatari kubwa sana. Mimi ni mnoma sana. Yaani Scott anajifanyaga hapo basi hatari, lakini tu ni fala. Alright. Sasa nao akina hapo basi Dr. Chris kufika hapa walikosa hapa basi njia dead end, ina maana basi hauwezi endelea. Mwisho wa rodi. Tanta awakafika. Shit. That's not funny.
That is not funny.
Sitaki mchezo wa aina hiyo. Hey, dumwire. 1 2 3 4 5 6 we. Sitaki mchezo kama hiyo. Tutafanya namna gani sasa? Dr. Chris, Jessica, Caroline, Scott, what are we gonna do? Lakini wakadai waendelee basi kupita pita huku mtaani, huenda wanaweza pata hapo basi mtu wa kuwasaidia. Mbele ni kweli, kwa sasa wanahitaji kabisa kabisa usaidizi. Wanahitaji usaidizi. They need help. Alright. Kwa hivyo walichapachapa maraundi huku wakitafuta kama wanaweza pata chochote ama mtu yeyote ama mbinu yoyote basi ambayo inaweza wasaidia. Mwanzo kweli uliopo ni kuona hapa basi wanahitaji usaidizi kwa njia moja ama nyingine. Wanahitaji namna ya kuwachomoa ara zenye hizi. Kwanza there is no way. Wataendelea kupolea raizi, waishi hapa na wapolea raizi. Wanahitaji namna ya kuchomoka. Wow. Ala. Na kwa hivyo walichapa raundi basi kule kwa msitu, hawana habari tayari hapa basi waliowaacha wawili akina Raven tayari wameshauawa. Kufika hapa wakaona maskani. Wakaona maskani. Wakajua bas, Mungu ni museo. Mungu ni museo. Yaani wakadai hapo basi Mungu ni mzuri. Lakini wakashindwa nani hao wanaishi hapo basi kuna magari ambayo yamezeeka, magari mengine tena hapo basi ya awali ya kitambo na kadhalika. Ala, washalala. Hata hivyo basi wakaona lazima hapa kuna mtu mbele hapa basi bila shaka pale wanaona mpaka chini inatoa moshi. Kuonyesha kabisa kabisa basi kuna mtu. Ala, na wao wanahitaji usaidizi, hata kama hawatapata gari wanahitaji basi kupiga mawasiliano, wanahitaji kupiga simu. Lakini kucheki waliona mambo ya zamani zamani, manguo za zamani, mabaiskeli za zamani, basi magari ambayo yamezeeka haitumiki. Lakini hiyo sio shida yao. Shida yao kubwa hapa basi ni kupata simu wapige mawasiliano, waitishe usaidizi. Wanahitaji kupiga simu waitishe usaidizi. Haya, Caroline wakatangulia hapa basi wako na jamaa wetu. Lakini Jessica alimuita. Mwanzo warabisha mlango, hamna mtu ambaye anawafungulia. Ai. Jessica kadai anataka kukunia. What are you doing? Wedhadhimu.
See if I had a phone.
Natafuta simu.
If you want.
Na sasa unabisha mlango unaingia na hakuna mtu. You know, wacha niwaambie.
Wenyewe watakuja tu. Wenyewe watakuja tu. Karen akamwambia I want to piece off. Tuwagojeni hapa nje. Nina uhakika watakuja. Kilimanza kadai anataka kukunia. Na jamaa wetu akadai anahitaji simu. Kwa hivyo tuingieni. Hata kama ni kwa wenyewe, ni watu tu. Wenyewe si ni binadamu, ndio tutawaambia tunahitaji simu. Halo, mwanakuo. Mwenyewe. Enyewe. Huyu jamaa ni mwoga. Scott ni mwoga venye hujawaiona. Waliingia kule wakapata ni kweli hapa kuna watu walikuwa wanadish. Akafunga mlango juu ya uoga Scott. Bado anacheki upande. Ni mwoga sana ule. Funga hiyo ingine. Uoga inamsusi yule Scott. Sasa kunajaribu kuita mwenyewe angalau awasaidie hapa basi bila shaka pale na bidhaa ya mawasiliano, awasaidie hapa basi na simu ya rununu. Waweze kupiga mawasiliano mwanzo anahitaji usaidizi. Lakini hamna mtu mule upande ndani. Halo?
Who lives here?
Mwenyewe. Enyewe enyewe. Ai. Wakapata kuna maupanga, funguo nyingi za magari. Jessica akashindwa. Hizi ni funguo za gari. Kunaonekana kuna masilaha hapa. Nini tu mwenye huko ni mkulima, mwenye huko ni mkulima. Ni mtu ambaye ni mkulima, ndio sababu unaona kuna masilaha mingi namna hiyo. Haya, Scott akaendelea kujifanya mjuaji. Lakini Dr. Chris anashindwa. Ni mkulima, mkulima. Kuambia unyamaze. Unaongea kitu hujui ya nini? Lakini Manza anahitaji pahali ya kukunia. Caroline anahitaji kukunia. Akaendelea kuchapa raundi. Kidogo. Aya. Ni nini? Oh, ni kifagio. Haya. Jovo. Mtu nacho ni nini? Toothbrush kama 500. Sasa wanashindwa sana hapa basi, kwani hapa kuna kaaga watu wa aina gani? Ai. Bidhaa za watoto. Wakaendelea kuchapa hapa basi maraundi. Gogos kama 500. Ai. Kwani hawa watu wanauzaga mitumba? Sasa wanashindwa. Kisha hapa basi wakaona kuna nyaki zinaendelea kuiva. Ai. Macheni zingine za almasi, zingine basi za dhahabu. Haya, upande mwingine basi Karen bado anatafuta choo. Kaa huko nikunie. Naona nifuata mpaka kwa choo. Wow. Akajirembesha rembesha kwanza, cheki maneno kama ilivyo kawaida basi ya mamanzi akifika kwa choo kwanza anajiangalia. Alright. Sawa sawa. Dr. Chris naye ndiye huyu akapata mafriji, lakini hoja yake kubwa ni simu. Angekuwa amepata simu angetoka hapa. Ilikuwa ndio sababu anatembea safari kama hii akitafuta kama atapata simu. Vile anahitaji simu ili aombe na itishe usaidizi wakuja wachomolewe ara zenye hizi. Alright. Tunaona mainjini, kuna mpaka generator, ashalala, kuna vitu aina mbalimbali, kuna maslaha aina tofauti tofauti. Dr. Chris. Haya yote basi wanajionea. Jessica naye kwa upande mwingine. Kila mtu amechukua sasa position kivyake. Jessica kwa kivyake akaona mishale. Carol naye anatafuta pahali ya kukunia. Choo, ai, pwe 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 pwe. Kinate. Kidogo kutazama, unaona akaona midomo. Midomo ya watu. Midomo mingi ya watu imewekwa kwa chupa. Aya. Jamaa wetu naye kutazama kuingia kwa fridge, Dr. Chris akaona tuulimi. Tuulimi. Walala yaye. Tuulimi tu watu. Jessica naye kwa upande mwingine sasa manza alishindwa midomo. Hiyo sio midomo ya mbuzi. Wow. Segenge kama yenye ilikuwa imewatega. Segenge kama yenye ilikuwa imewatega. Rulimi.
Nini za binadamu? Nini? Karen akaona mkono wa binadamu. Oya nikilamakia. Nimeona mkono wa binadamu. Hawa watu ndio wanatuua. Jessica. Jessica. Wewe, unaenda kuuragwa. Unataka kuuawa. Kwenda kuchomoka upande wa nje, wakaona dinga zao zikuwa zimevurutwa, na kisha wenyewe ambao wanakulaga watu wako ala zenyewe hizi. Jaribu sasa kuchomoka. Wameona milango imefungwa. Kuingia ni rahisi, kuchomoka nyuma. Dinga zao zimevurutwa ndizo hizo. Dinga zao zinavurutwa. Salala. Aish, ndio hawa sasa wala watu. Wala watu ndio hawa. Wala watu. Ololoya, dinga zao zimevurutwa. Dinga yake Dr. Chris na dinga la akina hapa basi bila shaka pale akina Jessica. Dinga lao limevurutwa. Tutafanya namna gani? Na hakuna njia ya kuchomoka. Karen akamwambia tujifiche. Tujifiche. Mwanzo there is no otherwise. Wameona nyama za watu, kwa hivyo wanajua hawa wenye lile maskani ni wala watu. Ndizo hizo. Wa kwanza ndio huyo. Wanapoleaga hapa wakuwa watatu. Segenge ndio huyo, huyo ni ya kuwinda. Wacha sasa hawa waone yule manze girlfriend wake Raven. Ilo hawana habari kama aliuawa. Hapa ndipo walikuja kumuona sasa. Cheki. Wa Dr. Manze kifunika mdomo mwanzo kilio utajulikana uko hapa. Manze wake Raven ndio cheki alipanua mdomo sara kama hiyo na kudidishwa. Aish. Kwa wanakulaga watu. Ni mabaki ya ile crossbreed ya mazao ya wanyama na binadamu ambao basi wamesalia, naona wanakaa kwa msitu lakini wanakula watu. Huenda basi ni mtu alinyanyua dogi ukazaliwa mtu kama huyo. Cheki damu inatiririka, lakini Dr. Chris hawezi bonga. Mwanzo kibongo utajulikana uko hapa, ndio unaona hapa basi hawa ni wala watu. Hoye manzo wake Raven, maskini wa Mungu. Wa alivurutwa. Hiyo ni msosi manzi, kulaga binadamu. Vurutwa star kama hiyo. Dr. Chris kwa basi na manzi wetu Jessica kuna kubonga mwanzo one step mistake kubonga, utaona moto. Kidogo wale wana watu mmoja akichomoka aliangusha hapa basi risasi cheki. Ndio hiyo. Wala watu. Cheki mdomo. Cheki mdomo. Kai. Chunga sana. Risasi ikaanguka pahali ambapo Dr. Chris aliko. Ikainama kutafuta. Oi, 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 oi. Na ikigusa isikia muda. Ikaguza risasi, haikuwaona. Bwana asifiwe sana. Dr. Chris akasema Bwana asifiwe. Mwanzo ameponea chupuchupu. Ameponea chupuchupu. Salala. Wololo yayi. Kuna masilaha zingine ndio zaidi mwanzo unasikia basi wameishi kuwinda watu. Upande mwingine basi bila shaka pale naye Karen anachungulia. Cheki. Ndipo aliona basi mwenzake akichinjwa. Kichwa kando. Wow. Baada basi ya wale wana watu kutengeneza msosi mulwa kabisa hapa basi ikiwa ni saidoni ya binadamu wololo yaye, na wakakunywa supu ya medhagiro ya binadamu. Kwa basi waliweza kulala kupumzika. Waliweza kupumzika. Sasa wakati walilala wakawa hapa basi wanangorota sana. Ile hali basi ya kuwa wamelala alafu unasikia ngurr ngurr, wanangorota sana. Wakiwa wanangorota hapa basi bila shaka pale Dr. Chris aliamua kuchomoka. Mwanzo nasikia hapa basi wale wala watu wamelala. Ucheki huyu mguu ndio ulisusiwa. Mguu ndio uliweza kususiwa hapa sina ingine ikapikwa supu ya binadamu nani. Hawa wamela washalala. Lakini mbali na hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, usije ukasahau hapa basi bila shaka pale, hii ni kawaida hawa watu hawa hapa basi wala watu kula watu, kwa hiyo wao wamezoea kuwinda binadamu. Sasa Dr. Chris kusikia basi wameshalala, aliamua kuchomoka mosi. Jessica anamuita lakini akamwambia hapana, tukanani perenje, usiwahi nishika tena juu tutakaa hapa mpaka lini? Tutakaa hapa mpaka lini? Kidogo Dr. Chris, Dr. Chris pole pole Sana tena zaidi. Akuwa mwangalifu. Ndiyo hiyo ni kimoda. Kimelala. Manzi wetu vile vile akachomoka. Pole pole sana tu, mkionekana kusosiwa mnasosiwa live and direct. Tena hapa basi mara hiyo hiyo mtakuwa mmesosiwa. Wale wengine nao rasha kapara wakaanza kuchomoka. Caroline wakiwa na jamaa Scott. Caroline wakiwa na Scott wanachomoka. Ndiyo huyu Scott muoga. Kaambia mazi chomoka mdogo mdogo. Usijaribu kusababisha makelele mwanzo ikiamka. Kai kai we. Usijaribu kusababisha masauti mwanzo hapa basi mnakuliwa tu life life. Mkiona mtakuliwa hapa tu mkitazama. Ndio hiyo imelala na iko na bunde. Chunga sana. Chunga sana nani. Amekanyanga birika. Kikarudi kikaendelea kulala. Hakijajua kuna binadamu hapa. Haya, Dr. Chris, Scott na Caroline washalala. Kai kwanza Caroline akiona mguu ya mtu. Lakini kwenye trailer wacha nikushike juu ile uoga nasikia. Sasa cheki Scott wakafungua mlango. Pole pole sana. Mos mos. Pole pole. Na uchunge kuna machuma ziko upande wa juu. Chunga sana kwa mlango. Oi. Chuma karibu chuma zianguke. Sasa ikabidi jamaa wetu Chris ashikilie. Bado kimelala, bado kimedoze. Jamaa wetu Chris alishikilia. Akamwambia tokeni spidi, naumia mkono.
Chumkini haraka haraka.
Ninaumia mkono. Chomokeni mbio mbio. Ninaumia mkono, chomokeni spidi. Caroline, chomoka spidi. Scott, spidi spidi. Nataka niwachilie alafu nichomoke. Come on, wachilia twende. Toka kwanza mbio. Ninaumia mkono. Ah. Kwenda kugeuka kikaamuka. Neko irai kama wetu alitoka unyoya. Wala. Manze wetu Jessica. Jamaa wetu hapo basi mbio mbio. Wala la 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 la. Mbio mbio. Wanapanda mlima ingine kwa hapo basi ya mchanga. Aish akachungu. Kumbe ziliamuka. Watu manzi wanacheza. Wanakuja mpaka kwetu. Ziko na machungu na zimeishi kuwinda watu basi zikiwa sosi. Wa ala ashalala wololo yaye. Cheki maneno. Caroline hajawahi ona hivyo maishani mwake. Akaanza kuambia nyinyi hamjaona venye nimeona. You did not see what I saw.
You didn't see what they did to Fancy. You didn't see what we saw.
Go, go. My dear, wewe mwenyewe unanijua. Unajua venye naweza ua watu wengi. Usiogope kwa vitu kama uto. Nitatumaliza chote na nikupeleke nyumbani. Unanijua usijali. Ukiwa na mimi ni kama uko na karibu. Karibu sana uko ni kama uko na Yesu. Nyinyi wacheni maadili, twendeni. Wa, twendeni. Sasa Caroline aliwekwa hapa basi alipewa mwanzo alikuwa amevunjika moyo kabisa. Kufika hapa madinga za wale watu wote wameshasosiwa. Cheki. Hizi ni magari za wale watu wote wameshakuliwa. All these people? Ndio kwa maana kwa lile maskani ulikuwa unaona funguo nyingi sana na hapa basi za magari. Hawa wote ni watu ambao wameshakuliwa. Hawa wote ni watu ambao wameshasosiwa. All these people. Hawa wote wako kwa mkonyo kwa zile vimoda. Aish, zinakulaga watu na zinakunywa damu ya binadamu, zinakunywa supu ya binadamu ili kuishi. Tutafanya nini? Hawa wote wameshakuliwa, sisi tutaponea namna gani? Tutafute namna, tutafute mbinu ya venye ambavyo tunaweza kuchomoka rahisi. Tutafute namna kidogo hivi. Ndio hao vimoda ndizo hizi, wala watu, wala watu. Wa! Cheki maneno zote ni tatu. Kagua. Wa!
Jua wako hapa. Wololo yai. Zinajua wako hapa na zinataka kuwawinda. Sasa Dr. Chris alichora plan. Mwanzo sikumaka na mishale. Akadai jinsi hapa basi hawa wala watu wako na gari. Kwa hivyo tunaweza tumia hili gari lao kwa hapa tuchomoke rahisi. Kwa hivyo venye tutafanya, mmoja wetu atazizubaisha. Okay, mmoja wetu azizubaishe na hao wengine waingie kwa gari. Mmoja wao sasa lazima azibaishe. Okay, huwezi kuwa mimi, juu mimi sinaga mbio. Sasa jamaa wetu alijitolea Dr. Chris. Akamwambia nendeni mchukue gari, acha nizubaishe. Ndio huyu sisi hawa. Ndio sisi hapa. Pigwa risasi maskini Dr. Chris. Zilienjoy. Endeni mkachukue gari. Sasa naye hapa basi Scott akaamua kuoneshana ati hata yeye ni mdedri. Endeni kwa gari. Scott naye, wacha nikuoneshe. Mimi ndiye mwanaume na nusu. Unaona umepigwa risasi? Mimi siwezi pigwa risasi. Wacha nizichokoze. Hata mimi utajua ni mwanaume. Wewe ndugu hizi kujani nimehepa. Na anazita akuwa ametoka unyoya. Anazita akuwa ameenda mbio. Ndio huyo mimi. Sasa zilimfuata. Watu etai. Zilimfuata. Wala la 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 la. Sasa jamaa wetu ameumia basi mguu. Na kwa hivyo, na kwa hivyo, na kwa hivyo hapa basi manzi walicheka kwa watu wamchukue. Ai, watu wamchukue. Karen, basi bila shaka kwa na Jessica walikuja kumchukua. Mwanzo hapa kuna gari. Luna amepelekwa mbio mbio. Hajasimama, si ati aliziita akasimama, aliziita akatoka unyoya. Vyenye hujawaiona. Bas. Sasa gari wako nao kuwachomoa rais. Kufungua. Oye, jamaa alikatwa sikio kwa rais bado. Ndio huyo. Kwa hivyo hapo basi Karen kama wacha kulia ni wakati wa kuchomoka. Ndani ya lile gari sasa kumeria. Huyu na yeye. Ana wakachukua dinga maridadi. Wamelipata sasa. Lakini hapo basi kuna moja imewafuata, ndio hii sasa. Ndio hiki kimoja kinawafuata. Kimoda ndicho hicho kinawafuata. Wanananananana. Huyo naye ndio anaenda. Unasemaga Kipchoge, manzi unakosea. Jamaa anatoka unyoya unyoya. Hamna kupumzika hata kwa sekunde moja. Yesu. Mwanali. We Scott aliona dinga akajua basi. Kama ndio huyu, ndio huyu, ndio mzee wangu. Kimoda kimoja kikamuona. Scott! Kuja kuja kuja. Maskini akapatwa mshale mbaya mbovu. Scott akaongezewa. Washalala. Amepatwa mishale tatu mara moja kutambarizwa. Hawakuzubaa zubaa mshale. Waliamua kumeria. Karen kama sasa hakuna lingine, ameshakufa. There's nothing we can do about it. Amemalizwa maskini Scott. Oye, Scott maskini wa Mungu amesukumwa basi mishale akatambarizwa. Waepeshesha. Na si ati wanakuacha, wanakubeba wewe ni msosi. Mani magetha. Tumewinda, tumepata mawindo, ndio haya mawindo tupeleke. Wakambeba stari kama hiyo. Hiyo ni chakula kwao hawa hapa basi, wala watu. Hawa wala watu, hiyo ni chakula kwao. Hawana sasa ni kuamini utafuta namna vile ambavyo wataweza kuchomoka hapa waende kabisa. Angalau pate pa kuna polisi, wana polisi waweze kuwasaidia. Mwanzo hapa basi ni kubaya, ni kunoma, ni kunoma kabisa. Hapa ni kubaya kabisa. Aish, wala yaye, ashalala. Cheki maneno. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale waliendelea kutamburuka. Karen analia mwanzo Scott alikuwa boyfriend yake. Lakini watafanya nini? Tayari watu watatu basi wameweza kudidishwa. Ai, Laven, girlfriend wake Scott naye ndiye huyo basi bila shaka pale ameshadidishwa. Watafanya nini maskini wa Mungu? Wala watatenda nini? Kufika mbele, kumbe zile vimoda zinakuwaga zimefungwa barabara. Hapa mbele barabara imefungwa. Wanajua kuwinda Wanajua sana kuwinda. Wamefunga barabara ili mtu yote akijaribu kuepa akose njia. Walala yaye. Sasa manzi wetu Jessica aliamua kusukuma zile hapa basi bila shaka pale migogo. Aliamua kusukuma. Lakini kwanza hapa basi kujaribu kusukuma zikakataa kusonga. Kurudi nyuma dinga limechimbua. Mbele haiendi. Nyuma miguu imekwama. Wafanye nini? Na wanafuatwa wahepe na miguu sasa. Waliamua kuacha lile dinga wahepe na miguu. Kama ni Caroline, acha tu walikuja wanikule kama acha tu wakuja wanikule, sina makula watu. Anakula watu wengi, acha tu wanikule. Akaambiwa sikiza. Boyfriend wako alikufa akitetea maisha yako. Kwa hivyo kwanza kukaa hapa utakuwa basi boyfriend wako amekufa bure. Yaani wanakula watu. Sasa mimi ni supu. Akaambiwa tafadhali Caroline, sio wakati wa kulia, ni wakati wa tuumerie. Jamaa wetu naye basi Chris kumbuka aliweza kupigwa risasi ya mguu.
We're gonna get out of this. We're gonna get out of these woods. We're gonna find out.
Sema tutoka hapa, tutafute wana polisi wakuja tusaidie. Sawa. Jamaa wetu naye mguu ilikuwa kuna risasi. Caroline, we have to get the hell out of here.
It's gonna get dark. Come on.
Hao walimpa moyo, walimpa morale mwanzo enyewe kuona basi boyfriend yake akikufa kwa macho yake lilikuwa jambo la kushtua tena ambalo liweza basi kumtia machungu. Alright, basi waliendelea kutamburuka huko kwa msitu, hawajui wanakoelekea. Taabu ni kuwa hawaielewi, hawauelewi ule msitu, hawauelewi ule msitu hata kidogo. Kwa sasa ni kuelekea tu basi bila shaka pale kwenye tu wataenda. Maskini wa Mungu. Oye yae. Dr. Chris, Jessica, Caroline, watatu wao basi wameweza kurudishwa. Na Dr. Chris basi mguu wake umeumia. Sasa ilifika pahali basi Dr. Chris akaona kwanza atafute miti afunge ule mguu wake. Mwanzo unavunja na kidogo mbele mtego. Ule mti wake wa kuchechemea ulimsaidia. Waliwacheka. Kwa nini wanacheka? Juu ya venye ule mtego umeteguka. Mwatu nakelela cheki vimoda. Mnatuchekelea eh? Mnatuchekelea. Vimoda zote ziko hapa tatu. 3 vimodas ziko ara zenye hizi. Na hapa basi bila shaka pale ni kwa msitu. Cheki maneno. Hapa ni kwa msitu. Dr. Chris, oh, what a rest man. Nahitaji kupumzika. Huu mguu umeumia kweli kweli. Caroline, oi, boyfriend yake ameenda tu hivi akitazama. Boyfriend wake ameenda tu hivi basi Caroline akitazama. Hebu tazameni upande wa juu. What? Kuna kaseti kamejengwa raizi. Ala, kuna katua satellite ambako kamepigwa zenye waizi. Wakajua basi tunaenda upande wa juu, tujifiche kura upande wa juu. Wewe, jamaa yetu alienjoy. Wa, huku basi akichechemea design kama hiyo. Waliamua kupanda upande wa juu. Ni wanaona leo. Waliamua kupanda. Hata kama mia mguu, basi anajitahidi. Ubi, ule mguu wake muumia. Dr. Chris. Come on Caroline. Come on. Jessica, panda mbio mbio. Caroline upande wa nyuma. Washalala. Asante sana. Dr. Chris, panda upande wa juu speed speed na mchunge sana msije mkaonekana. Chungeni. Wa. Caroline. Yana kuja tu mdogo mdogo. Come on Caroline, jitahidi. Okay, nitajitahidi. Pandisha Saidoni sara kama hiyo Jessica. Maridadi. Mpaka upande wa ndani sasa. At least bana. Tuko mbali na kukususiwa. At least tuko mbali na kuwa msosi. Caroline, chini ni mbali sana tena zaidi. Angalau wakiwa hapo basi wataweza basi kuponea. Wanaomba oye. Sikukuja tu helikopta ikiwa imepotea barabara isimame hapa karibu na sisi. Hapa heri tuombe lift.
I have not seen anybody since
Tutaweza kusurvive namna gani? Okay, wakati basi watafute kama wanaweza pata chochote ambacho kinaweza wasaidia. Zaidi kwanza basi waone kama wanaweza pata simu. Mbele wanahitaji simu. Okay, mimi naona tu nikisusiwa. Dolari.
Hakuna kitu cha kusosi. Vumilia, kuwa na uaminifu hapa basi, kuwa mwaminifu. Uamini hapa basi kabisa kabisa, ati hautasosiwa. Walianza kutafuta simu. Mwanzo wanahitaji simu ndivyo waweze kudunga mawasiliano. Wakaanza hapa basi mara moja kufanya nini? Wakaanza kutafuta bidhaa ya mawasiliano. Wakati wanatafuta bidhaa ya mawasiliano walipata first aid box. Naona walipata kutibu kile kidonda chake mbio mbio. Basi kidonda kiweze kutibiwa sasa. Ala, kisha mpaka kuna zile hapa basi bila shaka pale right. Wakachukua zile miangaza faster faster. B orange right ndio hiyo. Faster faster basi bila shaka pale kutibu kile kidonda kiweze kutibiwa. Ala, jamaa wetu mwenyewe ni daktari, usije ukasahau. Yeye mwenyewe ni daktari, kwa hivyo anajua namna ya kutibu vidonda. Ai, Jessica anamhurumia. Akimagine pahali walipo na jamaa ameumia mguu. Wakati wanatafuta simu, kumbe basi manzi wetu alikuja kupata radio call. Radio call ndio hiyo sasa. Radio call yenyewe ndio hiyo. You know how to use it? Okay, piga 9999 itisha usaidizi kutoka kwa wanapolisi. Ala, piga 99.
Don't worry about anything. Just keep whatever frequency they have on.
Anybody hear me? We have an emergency. Can anybody hear me?
Kuna mtu yote ambaye anatusikia? Tunahitaji usaidizi.
I have a huge emergency. Please, does anybody hear me? Someone is in.
Kuna mtu yote ambaye anatusikia? Over.
Please, is anybody out there that can hear me?
Kuna mtu yote ambaye anatusikia? Oh yeah, hamna mtu ambaye anawajibu. Kidogo hivi vimoda. Lakini punde si punde wanapolisi waliwasikia. Wanapolisi walisikia basi mawasiliano yao. Vimoda ndizo hizi zote tatu. I think they're passing us. Ni kama wamepita. Lakini kidogo wanapolisi waliongea. Wanapolisi kuongea hawa wakasikia. Oh, mko huko juu makosa. Zikaamua kupanda. Sasa naye Manza akamwambia tafadhalini kujeni mtusaidie. Tuko hapa tu kwa hii barabara ukielekea upande wa California. Ukuje upige kona ukae kama unapanda mlima uingie huko ndani utapata vimoda huko ndani na wanakutwa. Ndizo hizi zinapanda. Wanaambiwa na polisi, tafadhalini kuja mtusaidie. Wenzetu watatu tayari wameuawa. Na hao wanataka kutunda, wanakula watu, wanataka kutusosi. Mara kututua boga. Kujeni tafadhali mtusaidie. Come on police force. Kujeni mtusaidie. Jamaa akamwambia kujeni mtusaidie kubeba hii sanduku tufunge. Tufunge ili kimoda kisipite hapa. Bas, wakafunga stare kama hiyo. Wow. Wameshafunga kidogo, kina nguvu chochogo kona ku saidoni aui aui kiligongwa mkono kikapiga mayowe. Sasa hakuna namna nyingine wanaweza ingia hapa. Zile vimoda hazina na mbinu nyingine ama namna nyingine ya kuingia hapo upande wa ndani. Mwanzo kumefungwa na kumewekwa basi bila shaka pale sanduku mzito kabisa kiasi kwamba hawawezi wakapita. Lakini vimoda ni vimoda tu. Mwanzo ziliamua kuteketeza kale kamaskani. Wakiwa ndani walianza kuhisi hapa basi bila shaka pale moshi. Mwanzo lile maskani linachomwa. Ukaro ninawaambia tafadhalini kujeni.
Come on. Is anybody there? Please?
Kidogo. Wow, zilianza kurukaruka. Mwanzo maskani linateketea. Dr. Chris, they are burning us. Imagine kuchomeka ukiwa uhai. Huu ni uchungu unatoshana namna gani? Kuchomeka ukiwa uhai, huu ni uchungu mkali mno. Kuchomeka ukiwa uhai, tutafanya namna gani? Wanaichoma kuanzia upande wa chini, watatuteketeza. Oh yeah. They wanna burn us alive. Alafu tukule tukiwa nyama choma.
Unataka kutukula tukuwa nyama choma? Tutafanya nini? Caroline, moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo shasha. Caroline alisema hapana, heri niruke nikufe kuliko nichomeke nikuliwe nyama choma. Unaenda wapi? It's about 20 foot kwenda kule upande wa chini. Dr. Chris akatazama akaona, na ni kweli, it is better we take our chances. Heri tuhatarishe maisha yetu, turuke tushikilie zile miti. Ukishindwa kushika mti unagonga chini, unapasuka, unakufa, kuliko kuchomeka. Niĩ ndĩrambia. Dr. Chris aliandaieni ataanza. Heri ku chance uone kama utashika mti. Tafadhali, tafadhali, nimerelia mti. Pima mti kabisa ushike. Hatutaki udedi. Sasa hapa chances ni 50-50. Mungu nisaidie. Kama mti yeye. Bahati ya Mungu mti ukawa ni mnono hapa. Thank you Jehovah. Asante sana Mungu. Mti hapo umenona. Juu ungefika chini ungemaliza. Come on Jessica. Ruka. Caroline, fanya hivi, wewe ndiye muoga sana. Ruka. Mungu saidie kuwe na mti soft. Mungu usaidie kuwe na kamti soft kama godoro. Oi Caroline, saka misimu ya Yesu kwa kuanguka. Oi Caroline, ye. Lakini kidogo mtu alikujarisha mkono Caroline. Leta mkono. Akakamatwa mkono. Thank you Jehovah. Huyo ni kuenda alikuwa kimutekenoro akaona mti nono akaikamata mara moja. Kuona mti nono, manzi Jessica na ruka mapandi agonga mti, lakini akaukamata na akakauka nao. Gutiri muti muru. Mwanzo anadai anashika mti anasema hakunaga mti mbaya. Jessica ni roho juu maridadi. Do they see us? I don't think so. Inakaa hawajatuona kidogo. Ndio hizi zimewaona, vimoda zimewaona wakiruka. Oh yeah, Caroline maskini wa Mungu. Ufanye nini sasa? Ni kuipa na wako juu ya miti manzi. Just imagine wako juu ya miti. Sasa natetea maisha yao hapa basi wakuwa juu ya miti, wanatafuta namna ambavyo basi wataweza kutamburuka na wako juu ya miti na nini. Aish, taabu manoso manoso. Sasa walianza kutambaa hapa basi bila shaka pale mdogo mdogo. Cheki maneno. Dr. Chris wanatambaa mosu musa. Caroline upande mwingine basi naye manza wetu Jessica ndio huyo. Tambaa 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 wakijaribu kutetea maisha yao basi bila shaka pale, huku basi bila shaka pale nazo vimoda ndizo hizo zinawafuata, wako juu ya miti. Mungu tu anaweza wasaidia. Vimoda ndizo hizi, kwanza mbili upande wa chini na ingine moja upande wa juu. Wao na wao basi bado wanaendelea hapo basi kutambaa tambaa. Manza wetu na Jessica ndio huyo. Na nyakati ni za usiku usiku. Manzi wetu ni huyo. Kidogo hivi mishale zikaanza kutupa mishale zile vimoda sasa. Mshale wa kwanza Caroline, mshale mwingine Jessica. Ilibidi Caroline arudi nyuma. Caroline arudi upande wa nyuma. Kumbe kimoda kiko upande wa nyuma, kilichomoka na shoka. Maskini Caroline, makosa. Mdomo ukatenganishwa na sehemu zingine za mwili. Mdomo kwenda juu na mdomo kwenda chini ikawa mara mbili. Sehemu ya kwanza ikateremka ndio hiyo, mdomo na kichwa zikabakia baadaye. Caroline Karas Kimoda. Sasa Jessica wakuwa na Dr. Chris, wao tu ndio wamesalia, na kimoda kiko na wao bampa tu bampa, kinawafuata papa kwa hapa. Oye Aish, maskini wa Mungu, oh, jamaa wetu Dr. Chris. Jessica maskini wa Mungu na kimoda ndicho hiki basi bila shaka para upande wa nyuma. Ulala yeye maskini wa Mungu watafanya nini? Oh, wala watatenda nini. Jessica roho juu, Jessica anang'ang'ana kabisa kikike. Jessica anang'ang'ana kabisa kikike. Wow, amejitolea mhanga kabisa, lazima aweze kupigania maisha yake. Lakini jamaa wetu alikuja kufika hapa basi bila shaka pale, na akaona kuna mti hapa basi ambao ni mlegevu. Kwa hivyo kuna anaweza tumia huo mti staili hapa basi bila shaka pale ya silaha. Kwa hivyo kama Jessica namna gani, nataka kushikilia basi huo mti stara kama hii. Kisha niende niite kimoda, kikikuja tukigonge hapa basi na huu mti. Sawa? Manza akamwambia hapana, fanya hivi, wewe shikilia manake tayari ushaushika, na mimi niende niite hii kimoda ikuje ili tukigonge na huu mti. Mbele kiko karibu sana na kinatufuata. Basi Jessica alikuingilia. Jessica kwa roho juu aliamua kukiita. Mwanzo wameshaweka mtego tayari. Wameshaweka mtego tayari sasa. Kikuja wakipate. Jessica anapita kwa mtu bisana kama hiyo, cheki. Anataka kukuita kimoda ili kija kigongwe. Cheki maneno. Kimoda! Kimoda! Kimoda naduo! Wato nigima! Owene! Owene kimoda! Anaita sasa kimoda. Kimoda ndicho hicho. Ejinyo. Unaniita? Eh? Sasa alichomoka unyoya. Diitire kimoda. Wala la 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 la. Ameita kimoda. Wa. Akakikosa. Ameacha kikuruma yake tena amekikosa. Amekikosa tena. Ai. Chunga sana Jessica. Kite haraka ninachoka. Jessica. Kimoda. Ndicho hicho. Kimoda chenyewe sasa. Ndicho hicho. Toka hapa kimoda. Pamoja. Senda sana. Konga chini mbaya mbovu. Kimoda number 1, kimoda nambari 1 chini. Wacha zile zimoda zingine zione hivyo. Zilitokwa na wazimu. Hao nao sasa wakapata nafasi nzuri ya kuhepa. Wakapata nafasi nzuri ya kuhepa. Mwanzo hicho ndicho kilikuwa karibu sana na wao. Kinataka kuamuka tena kikalala. Ah, vimoda wacha zione hivi. Mheshimiwa, mtapenda nini? Zile vimoda zingine sasa zimekasirika sana kuona mwenzao ameweza hapa basi bila shaka pale kupatwa mbaya mbovu. Ala, aish. Hao nao walikuja sasa wakajificha hapa basi kando na yale maji disenge kama hiyo. Pale ambapo kuna mto hapa basi wamwagika. Wakakuja kujificha hapa zenye hizi. Mwanzo wanahitaji ngaro hata kama ni kupumzika kidogo. Wow, ala. Kisha sasa wakakaa pale ambapo wanaziona zile vimoda. Mwanzo zikijaribu kuja pale walipo sasa wataweza kuziona. Kwa hivyo wakachungulia vizuri sana tena zaidi na wakaona venye ambavyo zinaenda. Angalau waliweza kupumzika. Mwanzo waliziona zikichomoka huku zikichapa raundi zikiwatafuta, lakini zinaenda mbali na wao. Zimekasirika sana tena zaidi. Mwanzo mmoja wao ameweza kuumizwa. Wa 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 ala aish, hujawaiona. Sasa wao walitulia pale, wakatulia pale, na kisha tena basi wakatafuta namna nyingine na sehemu zingine kuelekea. Jamaa akafungwa mguu stara kama hiyo. Mwanzo wameona zimeenda mbali zile vimoda.
Last Friday I came home and there was a message on my machine.
Sasa Manza alianza kuelezea hadithi ya maisha yake. Mwanzo mkiwa na mtu basi ni vizuri kujuana. Manza kaanza hadithi yake, akamwambia safara ye ugaedha edha. Jamaa sasa akaanza kuhadithiwa. Kama mimi mwenyewe nilikuwa manyumbani ambapo nilikuja nikapata boyfriend yangu ameniandikia barua kwamba na kweti hataki mambo yangu tena. Manza sasa tu hajui ni kwa nini. Kimanza nadai huenda basi yule jamaa aliona alipata demu mwingine mtamu akamwacha. Sasa wakati Manza alipata basi bila shaka pale ati boyfriend yake amemwambia hataki mambo yake, akaboeka. Ndipo basi marafiki wake kama vile akina Scott, akina Karen wakamwambia waje waende out. Ndio kwa maana yeye alikuja bila boyfriend.
Kisa na maana walikuwa wameshatengana na boyfriend yake. Haya, daktari akamwambia basi usijali, kama mnachana boyfriend yako, basi hata mimi demu wangu alivunjika akakatwa kibwenye na akafungwa hapo. Sasa anakuaga hana, kwa hivyo mimi naweza polea na wewe. Yesu basi wakabonga, wakaelewana na wakasikizana. Manza kuwa amelala akaota. Na ni kuota ameota.
Whatever. Your journey.
Ni kuota unaota. Ai! Mimi nimeona kama nimeamuka nikafungua macho, ni kurota. Ni kuota umeota. Aisro. Alright. Basi enyewe wamelala mpaka ikafika asubuhi, na kwa hivyo akaamua kuendelea basi kutafuta namna ambavyo atachomoka ala hizi. Mwanzo mwenzi hata wako ubao wamechoka, wameona kifo na macho wao, wameona kifo na macho kabisa kabisa. Wameona vimoda, watu washaishi wanaona kimoda moja, wao wameona vimoda tatu. Wameona vimoda tatu. Waloloyaye. Ai, Jessica uzuri wake basi ni mtu ambaye anaweza basi kung'ang'ana kabisa na maisha, ni mtu ambaye basi hakufi moyo haraka. Ala, waliendelea basi kutambaa na kutamburuka, kuteremuka wakitumia miti manzijiki kwenye ambako wanapita ni sehemu na ambazo hapa basi ni hatari sana tena zaidi, lakini wanang'ang'ana, wanajitahidi. It's a matter between life and death. Wakiendelea basi kutambaa tambaa, hapa si wakaona barabara na nyakati ni za usubuhi usubuhi. Ala, waliona barabara na kuja sasa, wakajua hapa kuna namna nzuri ya kuchomoka. Wapi? Sasa hapa tutachomoka, tutaenda pale kuna barabara. Kidogo. Kimoda. Kimoda kikarusha jamaa wetu akaanguka, kisha kikamata manzi. Jessica kakamatwa. Jamaa wetu basi Dr. Chris akarushwa na kuteremshwa upande wa chini na ambako basi ni mbali zaidi. Dr. Chris hakuamini. Warudisha girlfriend wangu. Wa kimoda giki. Right on time, kumbe wakati wa rito wanapolisi, ni wakati mwanapolisi wa kwanza amekuja basi kuendelea kuwatafuta. Kumbe jamaa wetu alikuja mbio mbio. Ili dinga la wanapolisi lije likapita. Anakurutoka kwa kurutoka. Dinga la wewe simama. Ina mama unasimamisha polisi kama ni nyanya yake. Hebu toa kitu kidogo kusimamisha polisi ovyo ovyo. Unasimamisha polisi namna gani? Toa kitu kidogo haraka haraka, sitaki kusikia na sitaki kusikia. Weka mikono juu, toa kitu kidogo. Watu wana mshale wa kichwa life. Kabakumelia. Achukue tinga la wanapolisi. Kidogo naye mshale mbili. Wa, kawaja, kawaja. Heri kukaa nje. Heri kukaa nje. Wa. Akaona pisto. Lakini kuna kuchukua pisto ndicho hicho kimoda. Kiatu kinavaga namba 22. Wa, mwanapolisi amepata mshale katikati ya jicho. Funguo za dinga ndizo hizo. Woi. Kikachukua funguo. Thengi mwathani gĩtinacũthia. Lakini kimoda kinajua hapa kuna mtu mwingine. Kwa hivyo kilianza kumtafuta.
Ndapi? Kule Radomani.
Akaona hiki kiko karibu kuinama.
Uko hapa Rugu, si ndio?
Hakuna mtu. Jamaa ashakuja huku mbio mbio. Dr. Chris.
Unajua, acha kwanza nipeleke hii nyama moja nyumbani.
Kuja nyama. Oh, hii ni kimoyo huyo kimoda. Hii ni nyama. Jamaa wetu anachungulia. Sasa kuna machungu, mwanzo kile kimoda kingine kimeshaenda na manzi wake. Lile jambo linamkera sana jamaa wetu.
Msosi ni msosi.
Kiko na iguku. Sana ala, kiko na nundu yani. Jamaa wetu alikimbia fasta fasta, mwanzo anamtaka manzi. Kwa hivyo alikuja mbio mbio, akashikilia lile dinga. Asante sana. Mtanipatia manzi. Nyaki nayo ndio hiyo imebebwa star kama hiyo. Nyaki ndio hiyo. Hapa basi moja kwa moja sasa mpaka kwa lile maskani lao. Kimoda kinajua mpaka kuendesha gari. Salala ni kimoda ambacho bado ni kandere. Wamekula watu wengi zaidi. Wamesusi watu wengi zaidi. Na wanakaga kwa msitu. Mwanzo nasikia ni crossbreed ya binadamu. Oh Sasa manzi achinjwe apikwe supu.
Nyama tamu hapa.
Sasa kinaangalia kama kwanza kitatoa mdomo kipike supu ama nikikunywe damu. Manzi namwambia kuja nikupee badala ya uniue. Hakijui kupewa ni nini hiki, hakijui kupewa ni nini. Kikaamua sasa kuchinja. Kabla basi akijamchinja, gari likafika.
Beep. Kimoda mwenzangu amefika.
Haya, sawa sawa, alright.
Nyama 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 nyama.
Washalala. Sosi hiyo ni chakula kwao.
Kuja hapa msosi wewe.
Haya, kikao hakina habari kwamba na kuiti hapa basi Dr. Chris ako hapa. Hakina habari kwamba na kwaeti Dr. Chris ako hapa.
Umeleta nono, hii ni nono sana. Kimoda mwenzangu, hii ni nono, hii ndio tutatangulia. Chinja kichwa kwanza tupike supu.
Jamaa wetu naye ako hapa basi bampa tu bampa. Sasa hajakuja na silaha yoyote, anashindwa utafanya nini? Kwanza ni kwanza. Akasikia bado manzi ako uhai kidogo hapa, akaona kuna petroli na amesikia manzi akipiga mayowe. Kisha manzi aliona mwanapolisi akichinjwa. Jessica ndio hakuamini kuona kwanza kichwa cha mwanapolisi kinagonga gongwa ati ili kitoe supu nzuri. Check.
Ni supu. Supu.
Wow. Supu kichwa kando ili kitoe supu nzuri.
Kimoda mwenzangu, enda uchinje ile ingine tupike supu mbili. Konde na nono.
Oye. Manzi achinjwe, tolewe kichwa ili wapike supu ya vichwa mbili. Unaona?
Nitachinja.
Right on time. Jamaa wetu alipita na kimoda moja. Kimoda moja. Kichwa na mbaya mbovu kikawekwa kando. Kile kimoda kingine nacho kikakuja. Bobi, ni makombora za kujitengenezea. Mabobi kisha kombora za kujitengenezea. Jamaa wetu mbio mbio abishana na hiki kimoda sasa. Ai. Chukua vifana. Kitunge. Chukua. Kamata. Anakisukumia. Ukidunga dunga na kinaungua bado. Anakidunga hakikufi haraka. Salala. Kidunga kabisa. Kakiweka vifana kikaanguka mpaka upande wa chini. Kisha sasa namfungulia manze speed speed mwanzo mpaka huku kumeanza kuteketea sasa. Huku kumeanza kuteketea. Moto unatamaa kila pahali. Mbio mbio. Wa speed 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 speed, fungua manzi. Fungua manzi, naona manzi karibu asiweze kusosiwa. Amefungwa mikono mpaka barashika pale na waya. Ala, amefungwa mikono mpaka na waya. Lakini wakati anamfungua nyuma ya jamaa wetu kimoda kikachomoka. Kikamkanda. Moja ni mbili ziko hapa. Maskini. Oi. Wala la la, kiko na machungu sasa kimoda. Kiko na machungu. Chunga sana Dr. Chris. Manzi naye basi alikifungua fasta fasta na kuchukua mshale. Mwanzo muona sasa Dr. Chris hapa atamaliza mwanzo kujaribu kushoot. Wapi? Bunduki kando. Fasta fasta manzi chukua mshale, jamaa wetu alikamatwa. Angolewe kichwa live. Dr. Chris. Kichwa kichwa kichwa, lakini manzi akachukua basi bila shaka pale mshale fasta fasta. Akasukumia kimoda mshale wa kichwa. Yote katikati ya kichwa. Chini. Asante sana manzi. Wa, funguliwa sasa mpaka miguu. Nimeona kitakumaliza. Hauna wada hivi ya my dear. Kila kingine ndicho hiki. Kimekuja na ndotono. Kile kingine kimekuja na ndotono. Wala la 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 la. Kimekuja na ndotono. Salala. Manzi chukua mbao. Angalau asaidie.
Haya, asante sana. Maridadi. Kidogo kiache kimanza akijahisi chochote. Chuma manze kumalizwa. Hapo peke. Nyororo kika. Nyongo wa shingo sasa. Wa, lakini bado kiko na nguvu. Ndipo manze basi akaona idano. Aya. Moja ya bega. Moja ya bega kikawekwa chini. Sura hii. Kimoda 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 kitu gani? We. Ha? Okay. Tuchomoke. Chukua pisto. Chukua pisto. Ndio hiki kingine hapa. Chunga. Bado zinaamuka. Bado zinaamuka na venye ambavyo zimesukumwa mishale basi. Kamata manze mguu. Mguu, kuachilia manze mguu, kuachilia manze mguu. Pepetwa, gongwa, katwa. Wa! Aish. Jamaa yetu anaamua shoot, lakini ndai ana risasi moja tu kwa lile bunduki. Ana risasi moja tu.
Niĩ ndĩrawiũkĩra life, life, life. Life, life na nini ndĩroka.
Zinakamu. Na venye amezipiga. Sasa ndipo alicheki kuna hapa basi kuna nini? Kuna gari na kuna petroli na vibuyu kule upande wa nyuma. Kwa hivyo aliamua kulipua lile maskani ili zile vimoda ziteketee. Mwanzo inaonekana kukufa hazikufi. Poa. Santa. Wa. Yeah. Lile maskani wakarupuka stara moja tena hapa basi maridadi zaidi. Wa. Lile maskani sasa rakarupuka dasani kama hiyo. Wa. Wa. Ala ndio hiyo ikagari moja, ndio hiyo ikagari, ndio hiyo ikagari. Ikagari lenyewe la moja kati ya zile vimoda zote mbili. We, sasa jamaa yetu arudi mpaka pale ambapo aliweza kuingia kwa ile wrong turn. Ilikuwa hapo ni paliweza ku turn wrong. Hapo sasa ni paliweza ku turn wrong. Kuboeka Brothers na yeye ndiye huyu.
Ai, watu wanaendaga lakini la mtu akirudi. Hii ni mambo ya ajabu hii.
Kuboeka Brothers akafunga.
Atuyuko potele kuo. Sisi atoyoko. Atoyoko sisi.
Lakini jamaa wetu aliamua, jamaa wetu alicheki kuna kama kuna kitu na kama hapo basi kuna jambo na kama kuna kitu ambacho kimeweza kuhatarisha maisha ya watu wengi zaidi ni ile ramani ama ukipenda basi ile map. Mwanzo mtu anakujaga naona hapa kuna njia nyingine anapita, na hata wale watu wote ambao wamesosiwa ni juu ya hii map. Hiyo map hapo basi
Yeye amekuja kuwa uhai, kwani ni mtu aina gani kumbavu yeye? Hii imetoka wapi?
Lakini jamaa wetu anaona kabisa kabisa hii map ndio imeweza kusababisha vifo za watu wengi zaidi. Mwanzo so many people have been eaten. Watu wengi zaidi wameweza kususiwa. Watu wengi zaidi basi wameweza kususiwa. Watu wengi sana wamekuliwa. Unaona ni juu map inakuja njia watu wengi. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, tumeona vimoda mbili zimeteketezwa. Na hivi vimoda kitu kama kuteketeza tu ama kukata weke mkono kando na kichwa kando ndio tu inaweza kutumaliza. Kwa hivyo ni kutuonyesha ile kimoda ya kwanza ilianguka kutoka kwa miti haijakufa. Iko wapi? Nataka ukae hapo uione. Ile kimoda ambayo ilianguka kutoka kwa miti. Nataka ukae hapo. Kwa nini? Tu wakati mmoja basi mwanapolisi fulani alikuwa anapita huku mitaani, ndio huyo mwanapolisi. Hata basi ni search and rescue alikuwa anapita. Ukumbuke kuna kimoda moja waligonga ikaanguka kutoka kwa miti, na kuna mbili ambazo hapo basi wameziteketeza. Obviously basi zenye zimeteketezwa zimeisha, lakini ile kimoda ile kimoda ile kimoda ile kimoda ile ilianguka kutoka kwa miti iko area hizi. Mtakubaliana na mimi basi nikikwambia hii ni katika ile harakati tu ya kutuonyesha kwamba na kuwa eti lazima nitakuandalia part 2 ya Wrong Turn. Mwanzo hii ni sehemu ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kimoda kenye kilianguka kutoka kwa miti kiko hapa zenye wezi. Mwanzo mwanapolisi fulani ambaye alikuwa anakuja kucheki nini na ni jambo gani na ni mambo gani aliweza kutendeka rahisi, akiwa katika harakati basi ya kufanya kazi, akuwa katika harakati basi bila shaka kufanya kazi, seli kama hiyo nyuma yake kile kimoda kiko wapi? Kiko venye kinafanana, cheki cheki cheki, makosa. Wow. Wrong Turn part 2, usikose kujionea. Otherwise Wrong Turn part 1 Mwisho mwisho. Wrong Turn Part 2 hivi karibuni. Akilishi wako mastudio Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos. Usikose kujionea Wrong Turn Part 2.